Ruhusa kusimama kama mwanaume katika ndoa yako. Hivyo nimeonelea uolewe na rafiki yangu Kani.
Nini? Mume wangu mimi niolewe na rafiki yako? Karibu sana.
Vipi za hapa?
Safi tu.
Mgonjwa anaendeleaje?
Kama unavyomuona hali yake. Inatia moyo kiasi, lakini ndio hivyo. Sina jinsi, nitafanyaje?
Ila pole. Kingine kwanza nikupe hongera mdogo wangu. Unajua ni wadada wachache sana wenye moyo wa kusimama na mume zao mpaka kipindi hiki kama unachokipitia wewe.
Ni kweli dada, sina jinsi, sina cha kufanya kwa sababu yule ni mume wangu na bado nampenda. Anaumwa, ila sina cha kufanya, siwezi kumtelekeza. Tumetoka mbali, siwezi kumwacha kwenye kipindi hiki kigumu anachopitia.
Ni kweli.
Kwa hiyo napambana hivyo hivyo, sina jinsi, sina cha kufanya, lakini inaniuma.
Najua. Lakini ndio hivyo, haina jinsi. Hizo ndio changamoto za maisha. Unajua katika dunia kuna muda unapata changamoto ili umkumbuke Mwenyezi Mungu. Kwa hata wewe pia nakusihi uwe na moyo wa subira na kumwangalia mwenzio. Sababu kipindi kama hichi kuna vishawishi vinajitokeza ili mradi tu umkengeuke mumeo.
Ni kweli dadangu, nampenda mume wangu kiukweli, siwezi kumwacha.
Najua.
Licha ya yote ninayopitia, lakini bado naamini mume wangu siku moja atakuja atasimama. Nampenda sana.
Lakini pia ushukuru kwa sababu mumeo na marafiki ambao wanamkumbuka sana kipindi cha shida. Wewe mwenyewe unajua kuna marafiki hapa mjini ukipatwa na tatizo tu hawapo karibu na wewe.
Ni kweli rafiki yake anatusaidia, lakini pia na yeye amekuwa kama changamoto kwangu.
Kwa nini?
Hivi unaweza kuamini kama shemeji ananitaka mpaka mimi kweli?
Wewe unachokisema ni cha ukweli?
Ni kweli dada, shemeji yangu ananitaka kimapenzi. Yaani hata sielewi changamoto nilikuwa nazo, na yeye anakuja kuniongezea mtihani mwingine. Si ananitia majaribuni kweli?
Hebu kwanza, sio tu muongelee hapo.
Ndio yeye.
Alhamdulillah. Sasa kaka, mimi hapa nataka nisikilize wito likinitoa kule kunileta huku.
Sawa rafiki yangu,
Ndio.
wewe ndugu yangu, unanisaidia sana. Mungu atakulipa kila la heri. Mungu akubariki sana.
Ndio. Nashukuru sana kwa kuwa kweli unaamini mimi nakusaidia. Ila mimi kaka, nataka nisikilize kitu ambacho usema unakuja kuniambia huku ni kitu gani?
Sawa, ili mke wangu bado ni kijana, bado damu inachemka.
Ndio.
Mimi sina uwezo wa kumtosheleza, sina uwezo kumpa haki yake ya ndoa. Naomba nimwache alafu umuoe.
Hayo maneno ulikuongea wewe nimesikia vizuri au masikio yangu yananidanganya? Hivi kweli mke ulikawa na wewe, mke wako wewe, alafu wewe tena umuache nimuoe mimi? Hivi kweli kaka, hayo maneno unaongea kweli wewe sahihi? Eh? Hayo maneno unaongea wewe ndugu yangu, maneno ya kichawi. Hayo ndio maneno unayozungumza mashetani. Hata siku moja haiwezekani wewe ukawa na mke wako, alafu mimi ndio nikaja kumuoa. Kumbuka kaka, yule ni mke wewe na wewe ni ndugu yangu. Hiyo swala mimi haliwezekani hata kidogo. Yaani siwezi kufanya na sitofanya.
Mimi siwezi kupona tena, siwezi kuwa mzima. Wenzangu,
Usiseme hivyo bwana, kuumwa sio kufa bwana. Nisikilize tena kwa makini kaka, kuumwa si kufa. Eh? Kumbuka hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba kuumwa ndio ibada. Unapoumwa ndio unapata spidi ya kumkumbuka Mungu aliyekuumba. Unaposema wewe ndio unakufa, hiyo sio swala la kweli. Usikae na imani ya kishetani likawa kama ile kuja wewe. Mimi kaka, wewe mwanamke sidhani kama naweza kumuoa. Ila nikwambie kitu kimoja, mimi ngoja nikajifikirie, nitakapopata jibu nitarudi, lakini nje hapo kuna mawili, naweza nikakubali au nikakataa, kwa sababu hayo mambo ndio kutaka kuleta wewe si mambo mazuri. Muda unaisha, twende nyumbani.
naomba ufikirie, utafakari. Naomba uwe mrithi wa mke wangu.
Muda unaisha, twende nyumbani.
Rafiki yako kweli? Mume wangu kweli, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi, siwezi.
Shemeji,
Kani, nimefanya haya yote kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Kani, unanisaidia sana. Kani, mke wangu wewe kijana, damu bado inachemka, nakufa Kani, uishi naye forever. Mimi ni mfu, mimi ni mfu anaishi Kani,
hapana. Unavyosema hivyo Lunde, unaniumiza moyo. Wewe hautokufa.
mimi ni mfu anaishi Kani.
Na kuomba tuvumilia. Huo ni ugonjwa kama ulivyo kwa wagonjwa wengine. Nilishakwambia kuumwa ni ibada, hata kama watu hawahitaji kuwa na hofu. Lakini kaka, unavyozungumza hivyo hata mimi moyo unaniuma. Mimi nilifanya jambo hili la kustiria mke, sio kwamba napenda, lakini hicho nitafanyaje? Na wewe nataka nikutunzie siri kuliko kumwacha mwanamke huyu kwenda kuchukuliwa na mtu mwingine. Si afadhali ulivyosema wewe nikae naye mimi Lunde? Basi usilie, haya yatakuisha. Umenielewa? Mimi ngoja nikafanya mipango ndugu yangu, na kuhakikishia mimi nitafanya chochote, wewe urudi kwenye hali yako. Mungu tena. Ila sasa na wewe nitakushughulikia mambo likawa huko, nitafute na hela ya harusi. Sawa kaka? Wewe usijali bwana.
Mbona mambo atakawa safi tu. Huyo anaposema hapa mimi sitaki, mimi sina nini. Huyo atakubali tu. Mimi na wewe ndugu bwana. Toto likawa nzuri kweli, niwaachie watoto likawa huko nje na mimi nipo. Na wewe sila wangu. Kitu hakiwezekana.
Shemeji, mimi niseme pole tu kwa changamoto unazozipitia. Lakini shemeji, kuna taarifa ambazo nilizisikia kutoka kwa mdogo wangu kwamba unataka umrithishe kwa rafiki yako. Hivi shemeji, kweli hilo ulilifikiria? Alafu kingine shemeji, kuugua sio kufa. Huwezi jua Mungu anakuonyesha anakutafutia nini kwenye hilo. Wengine wanasemaga kuugua ni ibada, ili mradi tu yeye umkumbuke. Kwa nini shemeji unaamua kuchukua maamuzi magumu? Hivi ulifikiria vizuri shemeji?
Shemeji, hii sio kama simpendi ndugu yako, ila naonea huruma ndugu yako, maana naye ana haki ya msingi kama wanadamu wote aolewe. Bora akaolewa na rafiki yangu kuliko akaolewa na mtu mwingine. Bora nikamwona mrithi wa mke wangu nikiwa bado niko hai kuliko nikafariki bila kuona mtu ambaye atamrithi mke wangu. Nikafa bila kumwona aliyemuua mke wangu ni nani.
Sawa shemeji. Kwa hiyo umeridhika wewe mwenyewe. Ila mimi nilikuwa nakuomba tufikirie mara mbili kabla hujafanya. Tafakari shemeji, usichukue maamuzi tu kwa kuwa unaumwa, kwa kuwa uko kitandani. Usije baadaye ukajuta shemeji yangu.